Sana. Oburu Odinga anapenda chakula, mara anakula keki, mara anakunywa zile vitu za Mombasa inaitwa aje?
Bwana nazi mana nazi.
Anakunywa mara na ametoa macho, anasikia hiyo kitu ni tamu, najui sasa kitu anakula ni nini.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kimya kinazidi kutanda ndani ya ODM kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Sasa hivi ni siku mbili tangu kinara wa ODM aelekee kupata matibabu kule ughaibuni ama aelekee kule Dubai kwenda kujistarehesha na kujipumzisha. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, hatujaweza kupewa ripoti rasmi aidha kutoka kwenye upande wa ODM ama kutoka kwenye upande wa familia ya Raila Amolo Odinga ama familia ya Oburu Odinga kuhusiana na afya ya Oburu Odinga. Habari ambazo tulikuwa tumezipata hapo awali kutoka kwa blogger Maverick Aoko, alikuwa amesema ya kwamba Oburu Odinga alisafiri kule ughaibuni kwenda kupata matibabu. Na sasa habari ambazo tulikuja kuzipata baadaye kutoka kwa Ruth Odinga, dadaye Oburu Odinga, yeye alikuja na kukanusha hayo madai na kusema ya kwamba Oburu Odinga alienda kule kujistarehesha na kupumzisha mwili wake. Lakini watazamaji wangu, baada ya hizo ripoti, Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga mwenyewe. Mbona yeye mwenyewe hataki kuzungumza na kujielezea vile ambavyo anahisi? Je, ni nini ambacho kilimfanya akaamua kwenda kujistarehesha kule Dubai? Mbona hakuchagua maeneo mengine? Unajua watazamaji wangu, huenda tunafichwa, lakini mwisho wa siku tutakuja kujua ni nini ambacho kinaendelea ndani ya ODM. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, mambo hayako sawa tena ndani ya ODM. Kuna migogoro ya uongozi ambayo imeanza kushuhudiwa. Broad-based government, watazamaji wangu, inaleta mgawanyiko ndani ya ODM. Kuna wale ambao wanasisitiza kwamba wako tayari kumsupport William Samoei Ruto kwa sababu Raila Amolo Odinga aliwaacha ndani ya broad-based government, lakini kuna wengine ambao kuna msimamo tofauti, msimamo tu sawia na wa Raila Amolo Odinga kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kwa hivyo huenda kuna uadui ambao umeanza kuingia ndani ya ODM. Kando na tofauti zilizopo kati ya ODM na baadhi ya viongozi wa UDA, ODM wenyewe watazamaji wangu, sasa hivi kuna viongozi ambao wanazungumza kinyume, hawana umoja, hawazungumzi kitu kimoja, na kwa hivyo ni jambo ambalo linazidi kuleta hali ya hofu na hali ya wasiwasi. Unajua watazamaji wangu, wakati changamoto zinazidi pale ndani ya ODM, anayekumbana na wakati mgumu ni party leader Oburu Odinga. Na kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, huenda uongozi wa ODM ukamlemea kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu panahitajika kiongozi ambaye anataka kusimama, kiongozi ambaye yuko kupigania haki za wananchi, kiongozi ambaye asitishwe, kiongozi ambaye anaweza kuingia ground. Lakini kwa Oburu Odinga unaona yeye wiki moja tu amepiga kampeni, amepiga siasa, mwili wake umeanza kuchoka na bado hata hajaingia vizuri kwenye hiki kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 ama kampeni za mwaka wa 2027. Na wananchi watazamaji wangu wamekuwa na maoni tofauti hasa kuhusiana na huyu Oburu Odinga baada ya kukataa kuikula ile keki kule jijini Mombasa wakati ODM ilikuwa inasherehekea miaka 20 tangu kuzinduliwa pale mwaka wa 2005. Na pia Oburu Odinga alionekana pia vile vile akikataa kunywa maji. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu aniweze kukuwekea ujumbe kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anamuonya Oburu Odinga asiendelee kukula tu kila kitu na kuwe mwangalifu na wapinzani wake, kwa sababu maadui ni wengi na huenda hawamtakii mazuri, hasa kuhusiana na hii broad based government na pia ndani ya ODM wenyewe. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si acting party leader.
Party leader. Eh.
Kwanza mimi nasema quick recovery to Mr. Oburu Odinga.
Mm.
Oburu Odinga umejua ni kama baba yangu.
Mm.
Hey, hata ameshinda baba yangu na umri. Lakini nataka kupea Oburu Odinga namba moja. Oburu Odinga jue akona adui mingi sana. Wako wengi. Oburu wako na maadui wengi sana. Hata kwa hii chama ya ODM.
Mm.
Unaona kwa chama, within chama ya ODM kuna maadui, kuna wale watu wataki Oburu.
Eh.
Kitu Oburu alifanya kwenda kuchukua Babu Owino, kurudisha Babu Owino. Shida ni nini? Rudi nyumbani. Eh? Kuna wengine wanachukia hiyo kitu mpaka leo hii.
Oh, ile kumit Babu Owino.
Ile kumit Babu Owino. Second to that, Oburu Odinga anatambua Sifuna. Wataki kitu kama hiyo.
Ah.
Unasikia?
Aha.
Hapa siogopi kusema, unaona akina Gladys Wanga, akina Junet, akina Mbadi.
Eh. Eh.
Ni watu wabaya sana. Winnie alisema wanataka kuhepa na party usiku. Na mchana wanadanganya tuko naye kwa katebo moja. Sikudanganyi Walter, Oburu Odinga lazima abehave kama mtoto yatima, mtu hana wazazi. Yeye pia anapenda chakula kila saa. Oburu Odinga anapenda chakula, mara anakula cake, mara anakunywa zile vitu za Mombasa inaitwa aje?
Bwana nazi mana nazi.
Anakunywa mara na ametoa macho, anasikia hiyo kitu ni tamu, najui sasa kitu anakula ni nini. Ajui hata kuna mtu anaweza kumwangalia na macho mbaya.
Kwani
Bwana mtoto, yani mtoto wa timu huwezi kula kila kitu hivyo.
kwani alikula sana?
Oburu anakula keki, mbona alitema? Winnie anamwambia baba behave. Wacha kukula kila mahali, kama unataka keki nitakubaia.
Kwani kile keki ilikuwa mbaya kwani? Si alipewa ile?
Na mbona alitema? Alafu wanakuja wanadanganya hata akuli vitu za sukari. Hapo anajua hiyo kitu kuna sukari. Mbona kama walikuwa wanajua kuli vitu za sukari, mbona wangemletea ile ya tasteless? Ndugu yangu, ukishakuwa public figure mambo ya kukula kula achana naye. Hata mimi kile sasa kuna mali zingine siwezi kula. Mimi kama kwa Gaucho siwezi kula hapo.
Ama
Siwezi kula kwa Gaucho.
kwa kunywa
Siwezi kula hata maji siwezi kunywa kwa Gaucho.
kwa nini huwezi kunywa
Siwezi because huyu jamaa ananiangalia na macho mbaya.
Gaucho?
Asiwezi kula kwa Gaucho.
Ndio maana Rigathi Gachagua pia alikuwa anabeba maji yake.
Siwezi. Ni ukweli, kwani watu ni mbaya. Water. Ile siku yote ukiangalia hata rais wako na mkutano, utaangalia hata hiyo microphone ya kuongea, wana change.
Eh. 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 Eh.
Mbona hata wakisaongea mtu anaenda wana spray kidogo?
Eh. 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 Eh.
Because hakuna mtu anatakia mwenzake. Kama Yesu Kristo ndiye walio wote about Oburu Odinga.
Mm.
Oburu Odinga aache mambo ya kukula any yauli. Akule kwa nyumba akitoka.
Si maybe eh.
Akiona anapatanga njaa sana, akule abebe chakula kwa gari, packed lunch.
Pack lunch kutoka kwake.
Hey.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli huyu Mkenya anamwambia mambo ya ukweli huyu Oburu Odinga kuhusiana na vile ambavyo anastahili kuishi maisha yake akiwa mwangalifu na viongozi wengine, kwa sababu maadui wa kisiasa ni wengi, watazamaji wangu, na uwezi ukajua ni nani ambaye anampangia kitu kibaya. Kile kitu ambacho ama vitendo ambavyo vilishuhudiwa kwenye ODM at 20 kule jijini Mombasa, kwenye ile ODM Founders Dinner, ile ODM Founders Dinner, ni jambo ambalo lingemfungua macho kuona ya kwamba kuna utofauti ama hakuna uaminifu tena ndani ya hii broad based government. Ni kwa nini Oburu Odinga kitu cha kwanza alikataa kula ile keki? Ni kwa nini alikataa kunywa maji? Ni nini ambalo alikuwa anaogopa? Mbona uaminifu umekuja kupotea baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia? Na komea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kimya ambacho kinazidi kutanda kutoka kwa ODM, kutoka kwa familia ya Oburu Odinga kuhusiana na afya yake, na ni nini ambacho hasa ambacho alienda kukifanya kule ughaibuni, huku tukiendelea kumtarajia kurudi hapa nchini Kenya. Wewe mtazamaji wangu, wewe uko na maoni gani? Je, unaona Oburu Odinga alienda kweli kupumzisha mwili wake, kujistarehesha, ama alienda kupata matibabu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya mwisho ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.